Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV za Sound of News. Hii unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele. Like, comment and share. Hapa utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the Sound of News. Yaliyojiri mchana wa leo ni kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika jimbo la Kivu ya Kusini, maeneo ya Sange, Lubarika, Kirungwe, Mutambo na kando kando ya jiji la Uvira katika nyanja za milima. Ikumbukwe serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko kwenye CCLF na waasi wa FCM23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda na mataifa mengine ya ulimwenguni. Hiyo CCLF ya kusimamisha vita ili waendelee kuzungumza, nchi ipate amani. Ikumbukwe kila mara wanaposema CCLF ndio waasi wa FCM23 wanapopata mwanya wa kushambulia majeshi ya taifa, ndio muda wanapojipanga kizatiti kwa kushambulia ngome za wazalendo. Kumbuka wazalendo ni wananchi ambao walisimama kidete kwa kushika silaha kwa kupigania nchi yao kile na mali ili isianguke kwenye mikono ya adui. Sasa wazalendo na FARDC wanaposimamisha vita kwa ajili ya mazungumzo, waasi hao ndio wanasema kuprofite muda huo kwa kushambulia ngome za FARDC na wazalendo na kuzidhibiti moja kwa moja. Sasa hiyo jana waasi walitafanya mchezo wao huo huo, walikuta wanajeshi wa FARDC na wazalendo wamesimama kidete kwa kutetea sehemu zao ambao wanapolinda, wanaposema ligne de front. Walianza vita kuanzia saa 10 alfajiri hadi saa 3:30 kuelekea saa 4, waasi wakapata cha mtema kuni, wakarudi sehemu ambapo walipotoka. Yaani ni vitu ambavyo walikuwa wameshazoea kuanzia zamani. CCLF wenyewe ndio wanaenda kushambulia. CCLF wenyewe ndio wanaenda kushambulia na wanaendelea kushika sehemu zingine. Ila hiyo jana wamekuta wazalendo na kitengo cha FARDC ambacho kinaitwa Ibu kimesimama kidete ili kutetea nchi yao kiali na mali. Hapo Kirungutwe wamepata cha mtema kuni na wamerudia sehemu ambapo walipotoka. Sasa je, tunaomba jamii ya kimataifa, tunaomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iweze kusimama kidete na wananchi wao. Kama ni vita moja kwa moja, waangazie vita ili wananchi wapate amani ya kudumu. Maana kwa sasa tunapoelekea, waasi hao wanajizatiti, waasi hao wanajipanga kikamilifu. Kuna siku watu watakuja kuamka sehemu zingine kiko kwenye mikono ya waasi, ila kwa kuevite hiyo mambo, sema vita vita, ndege juu, bato chini, infanteri, kihali na mali. Amna eti cha watu, kuna sehemu za watu, kuna vita ni vita. Angalia nani Iran, angalia Greece, nani yuko Ukraine. Vita ni vita. Hamna sema hapa ndio sehemu pa watu, hapa ndio hakuna watu. Ukishaangalia vita, mnapigana vita kwa sababu ya kukamata sehemu za watu. Watu ambao watakufa wakufe, ili amani ipatikane. Tumepiga kambi sehemu zote husika ulimwenguni kwa ujumla ili kufuatilia mambo ambayo yako yanapitika huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Grand Lac 1 TV inatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhakikisha kihali na mali ili amani ipatikane ya kudumu. Hii si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili wewe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapa utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Msikuwe mnasikia habari za uongo. Waasi wamefanya hivi, serikali imefanya hivi. Chunguza habari, utoe habari ya uhakika. Vita ilipiganwa, kila watu wako sehemu zao ambao walikuwa. Waasi wamerudia sehemu ambao walikuwa, na FARDC na wazalendo wako sehemu ambao walikuwa. Hii si nyingine ni Grand Lac 1 TV.